Yes, bana falia tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tuzungumze na Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, ili tujue mengi kweli kweli ambao wanapata kujitokeza. Lakini taarifa kubwa bwana ni baada ya Ladack Chasambi kuwa mjadala na Ali Shabani Kamwe kulibebelea hili jambo kana kwamba ajenda kubwa kweli kweli ya kitaifa. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, mambo yanakwenda bomba, ndio uzima upo na ulalamiki.
Yes, nipo vizuri. Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Alhamdulillah.
Bana Yanga wameandaa kampeni maalum kwa ajili ya kumchangia Ladack Chasambi.
Mm. Ndio.
Hiyo kampeni bwana inashikiliwa bango na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwamba kutakuwa na kampeni maalum ya kibegi kumchangia Ladack Chasambi.
Mm. Yes. Yeah. Ladack Juma Chasambi.
Kwa hiyo kabla tujazungumza, kwanza wacha pia ni wajuzi watazamaji wa Data Sports taarifa bora kutoka Tannice, kwa sababu hii ni kampuni bora kitanzania, inazalisha lakini pia inasambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na bei yako.
Mm.
Yaani ukifika kiwandani bwana utapata pool table kulingana na fedha ambayo umeiandaa.
Mm.
Katalambula Yusuf, kwa vizuri eh?
Yes.
Sawa, tuingie moja kwa moja tutazame hiki ambacho kinaendelea.
Yeah.
Unafikiri hiki ambacho kinafanywa na Ali Shabani Kamwe kwako kimekaa sawa sawa?
Ni watani wa jadi. Kwa hiyo tukiweka kwenye utani wa jadi inaweza ikawa sawa, lakini tukija kwenye uhalisia na football nini inazungumza, unaweza ukasema labda ni utoto au ni kitu ambacho si kiafiki mimi kufanyika, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu kabla ya hili tukio halijatokea kuna interview ambayo alifanya Ladack Juma Chasambi.
Yes. Okay. Yes. Ndio. Yeah.
Ile interview nakumbuka hadi Emmanuel Okwi naye alitoa mtazamo wake. Ladack Chasambi aliulizwa kwamba ni nani kwako unamwangalia kama kioo, kwa maana role model wako.
Kama kioo, yes.
Akajibu kwenye timu yangu.
Kwenye timu yangu.
Akaambia sio kwenye timu yako, NBC Premier League.
Yes.
Akasema kwenye timu yangu hakuna, lakini NBC Premier League namwangalia sana Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah. Nzengeli, yeah.
Yes, watu wakafika mbali wakatafsiri vile ambavyo wametafsiri. Lakini nakumbuka Emmanuel Okwi yeye alitweet kwenye akaunti yake akasema kwamba wakati anacheza mpira alipokuwa anaulizwa role model wako nani, akawa anasema marehemu Patrick Motesa Mafisango.
Ndio. Mafisango, okay.
Licha kuwa anacheza namba tofauti, kwa maana huyu kiungo mshambuliaji, lakini alimtaja yeye kwa sababu anakuambia anajua nature ya mashabiki. Ukimtaja mtu wa upinzani inaleta changamoto. Kwa hiyo baada ya hili kutokea, yakaa yamepita. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea, watu wakirudi tena nyuma, hii inaweza ikamfanya Ladack Chasambi wakaharibu karia yake, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema Ladack Chasambi anatumika na upande wa Young Africans, wakiangalia ile interview ambayo ameifanya.
Okay. Wa Yanga.
Kwa hiyo nafikiri Ally Kamwe, sijui nani ambaye anaweza akamstopisha asifanye hicho kitu, kwa sababu kwa wao ni faida. Kama Ladack Chasambi atakuwa bado yupo katika hali hii, kwa maana yupo dilema, ajui nini afanye, labda mashabiki wa Simba wanamkataa, lakini mashabiki wa Yanga ambao wanamkubali kinafiki kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu wakati ana assist anafunga magoli hakuna shabiki wa Yanga ambaye alikuwa anamsifia Ladack Juma Chasambi, lakini baada ya hili kufanyika ndo anamsifia.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa upande wa huku ni wanafiki, upande wa huku wanachukizwa na kile ambacho amekifanya jana kujifunga, lakini pia wanachukizwa na kile ambacho yeye alikizungumza, kwa maana Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo anabaki katikati, anakuwa dilema. Kwa hiyo ni wakati sasa hivi wa kumpa moyo. Nimeona meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club amemwambia sasa umekuwa ni vitu tu vya kawaida. Kuna watu waliifanya timu yao wakashindwa kupata kombe la dunia, kwa maana wanamzungumza Randal Kolo Muani, mchezaji wa Paris Saint-Germain, wakati fainali ya Argentina na Ufaransa, dakika za jioni kabisa, Kolo Muani anapata nafasi anashindwa kumfunga Emi Martinez.
Yeah.
Mwisho wa siku anaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, Argentina anakuwa bingwa. Kwa hiyo ilikuwa nafasi ya dhahabu ambayo yeye ameikosa. Lakini jana Ladack Chasambi anaifanya timu yake inakosa alama mbili ambazo pia upo uwezekano pia Simba kuzipata hizo alama mbili. Kwa hiyo ni maneno mazuri ambayo ameyazungumza kwake mchezaji Ladack Chasambi ili ajijenge. Nimeona pia mwenyewe Ladack Chasambi ameposti akiomba radhi mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini hiki ambacho kinaendelezwa na Ally Kamwe, yani kana kwamba ule moto ambao ulikuwa unafuka ushauzimazima na maji, kuna vimotomoto vingine vimebaki, afu mtu anakuja anatia mafuta taa, afu anatia na manyasi, moto unalipuka tena.
Yes.
Ndio hichi ambacho anakifanya Ally Kamwe. Huwezi kumstopisha kwa sababu Hakuna sheria ambayo inamkataza yeye kufanya hivyo, lakini kiungwana, labda kibinadamu, pengine labda nyinyi watu wa Morogoro kulinda karia ya mchezaji ambaye anatoka kwenu, mwongee na Ally Kamwe wazuie hichi, kwa sababu wakimchangisha akimpa hela hivi, nafikiri Simba wao wenyewe watasemaje?
Yes.
Si wataamini mtu katumika na
Na mimi naamini Ladack Chasambi hawezi kuchukua hizo pesa kwa sababu anajua akichukua atakuwa ametengeneza bomu kubwa sana.
ya hawezi, italeta shida. Yes, sasa na mimi ninavyowajua Yanga anaweza asichukue na bado wakaposti kachukua.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, Ally Kamwe bwana, ifike hatua kuna mambo mengine hayana maana.
Yes.
Kwangu mimi ni jambo ambalo halina maana, waachane nalo, wafocus na timu yao na waangalie vitu vingine, lakini kumchangia inamharibia karia yake na kupotea ni rahisi sana. Kuna mchezaji anaitwa Ramadhani Singano aliitwa ni Messi kwa mambo haya haya tu akaja kupotea.
Yes.
Kwa hiyo inategemea na ukomavu wake, Ladack Chasambi ni watu gani ambao atakutana nao, ni nani ambao atamweka sawa kisaikolojia arudi. Lakini kama watu wanahangaika kumweka sawa kisaikolojia alafu kuna watu upande wa pili wanaharibu kama hivyo kumchangia.
Yes.
Nimeona hadi Haji Sunday Manara naye ameingia katika huo mkumbo.
Yeah.
Ni vita ambayo ni ngumu sana kwa kijana Ladack Chasambi.
Bana, klipu zimekuwa nyingi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii pia ikimwonyesha Ali Shabani Kamwe anakwenda dukani kuagiza maji ya kunywa yenye chapa ya mdhamini wao kwa maana GSM, alafu baada ya kuombwa pesa akatoa clip ya Ladack Chasambi, alafu anazungumza kwamba kuna shida. Muuza duka anamwambia kwa kuwa umeonyesha hii clip umeshalipiwa wewe. Ukienda dukani kokote pale onyesha clip ya Ladack Chasambi utapata maji yenye chapa GSM. Hii pia kiuhalisia ni nzuri kwenye utani wa jadi, lakini tunamzungumza sana kwa sababu kijana ni mdogo, bado karia yake ni kubwa kwelikweli na ndoto zake ni kubwa mno. Kutoka pale Morogoro anatamani pia siku moja avuke mipaka ya ardhi ya Tanzania kwenda kusakata kabumbu la kulipwa nje ya mipaka hii ya nchi ya Tanzania. Katalambula Yusuf, tutazame hata kwa uchache athari chanya na hasi ambazo pia huenda zikatokana na hili ambalo Ali Shabani Kamwe anataka kulifanya la kuchangisha fedha wanayanga halafu kumkabidhi Ladack Chasambi.
Naam. Kwenye athari chanya, kwa maana tunaangalia faida ambazo wao watazipata.
Ya faida kwa hili.
Yes. Kwenye hili nahisi wataleta vurugu kwenye klabu ya Simba, na sikufichi Cisco, nature ya mpira wetu, timu viongozi wakivurugana tu, yani timu haipati matokeo.
Yeah. Yes.
Angalia hata game ambazo Young Africans wamepoteza wakati ule. Kuna kipindi ilikuwa issue ya Mzee Magoma na Young Africans, ukaona kuna struggle zinaenda mpaka Mzee Magoma akisema kurujuani imeanza kufanya kazi, kwa maana viongozi wanavutana.
Yeah.
Na katika hili ambalo analifanya, naamini wanaweza wakatokea viongozi ndani ya Simba wakaanza kuunganisha doti, wakasema mbona kama inawezekana. Mwisho wa siku mnamuita kijana, mbona kwenye hili mnaanza kuvutana. Kwa hiyo viongozi wengine wanaweza kukaa upande wa Ladack, viongozi wengine wakakaa upande wa pili. Mwisho wa siku ikaleta mvurugano, mnashindwa kuandaa timu, mkawaharibia upande wa pili. Kwa hiyo kwa wao Young Africans itakuwa faida, ila kwa upande wa pili itakuwa imeleta shida. Lakini faida nyingine, Ladack Chasambi sasa hivi anapata muda mwingi sana wa kucheza. Anapokosekana Kibu Dennis ambaye bado hatujapata taarifa yake lini atarudi. Ladack Chasambi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye eneo ambalo anakosekana Kibu Dennis.
Keep it Prosper, okay?
Kwa hiyo hiki ambacho wao wanakiendeleza ni faida kwa wao, kwa sababu kwa mchezaji inaweza ikamfanya asiwe sawa kisaikolojia. Mwisho wa siku kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Tanzania Prison akakosekana pia, pengine labda akaja matokeo mengine tofauti, upande wao wakawa na faida, kwa wao wanafaidika. Lakini kwenye athari ambayo anaitengeneza ndio hivyo, anamharibia zaidi bwana mdogo Ladack Juma Chasambi. Kwa hiyo kwa Simba siwezi nikasema kwa asilimia kubwa kwamba yaani kwa maana kwenye kikosi kwamba anajaribu zaidi, lakini mimi bado nipo kwa kijana zaidi, kwa sababu yeye kufanya vile aweza akamfanya Mpanzu asiperform, aweza akamfanya Leonel Ateba, sijui Mukwala wasiperform, lakini kwa kwake bwana mdogo Ladack Juma Chasambi inaweza ikawa shida.
Yes.
Inaweza pia akarudi akapata mpira kwenye eneo ambalo hata Musa Pinpin Camara yupo, akahofia kutoa pasi, akajikuta anabutua mbele, kubutua tena akachoma tu, akaja akajifunga, ikaja mambo mengine. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ambayo na saikolojia inabidi wakae naye chini bwana mdogo angalie nini ambacho wanakifanya. Lakini kwenye hili ambalo Ally Kamwe analifanya, athari chanya ndo kama hizo na athari hasi ndo kama hizo. Kwa hiyo Bado mimi nabaki kwa bwana mdogo, sijajua nini ambacho anakipitia kwa wakati huu.
Na ukitazama sasa Katalambula Yusufu, changamoto sasa kwenye ile ambalo limetokea, kwa sababu mjadala huu umekuwa mkubwa sana, na ukitazama baadhi ya wadau wa soka pia wamelibebelea, umeelewa vizuri wamelishikilia mno. Athari moja kwa moja zinazolenga klabu ni zipi? Mbali na Ladack Chasambi mwenyewe labda kuharibiwa kisaikolojia, lakini pia na kutengenezewa labda zengwe ya jambo ambalo huenda pia lisilete afya nzuri kwake yeye na timu yake. Athari ambazo zinakwenda kuigusa timu moja kwa moja juu hiki ambacho kinaendelea ni kipi?
Kwangu mimi, kwa maono yangu, naona athari ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mfumo wa mwalimu. Simba jinsi ambavyo wanacheza, tunasema build up from the back, kwa maana wanatengeneza mashambulizi kutoka nyuma, na ndio maana umeona sasa hivi anakaa sweeper goalkeeper, kwa maana Musa Pinpin Camara.
Okay. Yeah.
Haimaanishi kwamba Manula hana ubora au kile ambacho watu wanakizungumza kwa Manula, sijui mechi ya Young Africans, sijui Ali Salim, haya ambayo yanazungumzwa yana asilimia ndogo sana kwa Manula kupata nafasi, kwa sababu Manula ukimwangalia Hussein Abel, Feruzi ambaye ameondoka, huyu Ali Salim, wote wanafanana, wote ni makipa ya kizamani.
Yes. Okay.
Lakini Musa Pinpin Camara yeye ndo sweeper keeper ambaye alikuwa na Ayub Lakred ambaye kwa hivi sasa hayupo. Kwa hiyo kwa style ambayo wanacheza Simba wanahitaji kuwa na kipa wa aina ile. Na faida ya build up from the back, kwa maana mnakuwa mnawatanua timu pinzani. Kama wao wameweka low block, kwa maana hawataki kuja kwenu, nyie mnaweza mkabuy time kwa kupigana pasi, mnaenda huku narudi kwa kipa, naenda huku narudi kwa kipa, wao mdogo mdogo wanavutika, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio kama draft. Yaani unakaa unasubiri kete isogeze. Ukiona watu hapo upande wenu inabidi je mjivute mwanze kusogea. Kwa hiyo kama je mmeweka low block, namba 10 na namba 9 wataanza kujivuta. Muda huo je kama mnapiga piga pasi, mawinga nao wanaanza kutanuka. Viungo namba 6 kama alikuwa wamekaa karibu na namba 4 na namba 5, na wao wanaanza kusogea kwa mbele. Kwa hiyo ukishaona timu ipo kama hivyo inapigwa counter, watu wanaenda wanafungwa, ndio maana tunaita transition ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, kocha Fadlu ana kazi kubwa sana ya kukaa na wachezaji wake kuwaambia kwamba hili kosa ambalo limetokea ni kosa la kawaida, linatokea kote, kwa sababu jana tu hapo kama sio juzi kwenye mchezo wa Newcastle United dhidi ya Arsenal the Gunners tumeona kipa David Raya wakati amereceive mpira kutoka kwa William Saliba, anaangalia huku na huku, anaona Newcastle amesogea, kina Gordon amesogea kwa mbele, anaopiga mpira kumpa Gabriel Magalhaes ili aupige kwa mbele.
Yes. Yes.
Gordon amemwahi, kachukua mpira kaenda kafunga. Na makosa hayo hajafanya mara moja, tukafanya hata dhidi ya Aston Villa ambayo alichoma mpira mbele ya Ollie Watkins na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo Ederson ndo usiseme, ndo anafanya makosa sana na klabu yake ya Manchester City. Haimaanishi kwamba akikosea basi ndo mbadilike kabisa, hapana. Hayo yapo, na sweeper goalkeeper wanakuwa wapo wana riski sana ya kama sio kuwapa wachezaji mpira na kurudishiwa kufungwa ama wao kuchoma.
Yeah.
Kwa hiyo athari kubwa naona itaingia kwenye mfumo kama kocha Fadlu ama wachezaji wenyewe wataona kwamba hofu inaingia kurudisha mpira kwa kipa, wanaweza kujikuta mfumo wao mzima unabadilika, kwa maana watu watakuwa na hofu kurudi kwa kipa.
Yeah.
Sasa build up from the back lazima kipa ahusike. Umeona hata goli ambalo waliwafunga mchezo uliomalizika ambao walishinda goli 3-0 Tabora United, zilipigwa pasi 29 na kwenye hizo 29 pasi 3 zote zimetoka kwa Musa Pinpin Camara, kwa maana alikuwa anavuka hadi mstari wa kati, wakiona bado wachezaji wapo kule wanarudi tena kwa goalkeeper, wanavuta, wanarudi tena mara pili, mara tatu, mwisho wa siku wavonao wamekuja ikapigwa mpira mrefu umeenda kwa Fabrice Luamba Ngoma. Luamba Ngoma anaopiga kwa Shomari Kapombe, wanaenda kupatikana goli. Kwa hiyo athari ambayo itaingia labda kwenye vichwa vya wachezaji, wakaanza kuhofia kurudisha mpira kwa goalkeeper akiogopa kujifunga, mwisho wa siku watajikuta mfumo wao na wataka wafanya hivyo, lakini wao akilini mwao inatoka hivyo. Kwa hiyo itategemea sasa mwalimu akae na wanafunzi aonyeshe mifano kutoka barani Ulaya watu wanakosea, kwa kukosea kama kule kupo, na isifanywe kuharibu mifumo yao. Kama kiakili wachezaji watajengeka na kocha Fadlu ataendelea kuingiza mifumo yake kama hiyo, sioni athari hiyo ikiwaathiri sana. Lakini kama kutakuwa na shida kwenye hilo, basi tunaweza tukaikuta timu ambayo hata wakati ambao unatakiwa urudi kwa kipa unakuwa na hofu ya kurudi kwa kipa, mwisho wa siku unaenda mbele na mnaharibu mfumo, mwisho wa siku mnaanza kucheza mpira ambao haueleweki, wengi wamezoea kuita pira makande na kadhalika.
Sawa, ni Katalambula Yusufu huyo amezungumza mengi na mazuri kwelikweli, lakini mjadala wetu ulianzia kwenye kauli ya afisa habari na meneja wa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe juu ya kauli yake ya kuanzisha kibegi ambacho kitachangisha fedha kwa ajili ya kumpongeza kijana Ladack Chasambi kwa kuipatia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pointi moja pekee na si tatu kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, jambo ambalo limekwenda kuibua mambo tofauti tofauti kwa wadau wengi wa soka na kuona kana kwamba Ali Shabani Kamwe yeye ni mwanasoka bwana, acha mara moja namna hiyo kwa sababu anakwenda kuwa kipaji cha kijana huyu ambaye anaonekana bado mdogo mno, ndoto zake ni kubwa, huenda pia kucheza nje ya ardhi ya Tanzania. Wakati tunazungumza hapa pia na vutwa shati mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco Katalambula Yusufu, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko mtu mzito kweli kweli, Kanzale Master Shibobo. Bye bye.